ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
Kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa chama za ACT Wazalendo zinatutaka tunaposalimiana, utamaduni wetu sharti msalimiaji anyoshe mikono juu, mkono mmoja, na vidole vyake viwe wazi, na yule anayejibu salamu naye afanye hivyo hivyo, kuwakilisha herufi T katika jina la chama chetu linalomaanisha uwazi kwa maana ya transparency. Kwa hiyo ninawaomba, licha ya kutumia muda mwingi katika shughuli yetu ya leo, tusivunje kanuni za chama chetu wakati wa kusalimiana. Tusalimiane kikanuni, mkono juu. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
Taifa la wote, Taifa la wote,
maslahi ya wote. maslahi ya wote.
Asanteni sana, asanteni sana ndugu washiriki wa kongamano hili la Binti Mzalendo. Itifaki imezingatiwa. Nilikuwa naitazama meza kuu ndefu hapa na nikiona Mwantumu anahangaika hangaika na itifaki ndefu hii, nikamwambia katika mazingira kama hayo mafunzo ya kisiasa yanatutaka kusema tu itifaki imefanya nini, imezingatiwa, kwa sababu unajikuta una orodha ndefu ya vigogo ambao kuwamaliza tu unahitaji kuwa na dakika 2 kufika mwisho.
Na mtazamaji wa King Soloko TV, mimi ni Salvatori Kalinga, niko kwa ajili ya stori mbalimbali za michezo moja kwa moja Pamoja na habari kupitia
Basi na mimi nitafuata njia ambayo Mwantumu aliishia, itifaki imezingatiwa.
kuonekana wazi kuonyesha wazi kuwa nia yake ya kumtaja saini ya beki wa Manchester United Harry Maguire.
Ndugu zangu, ndugu zangu wanachama wa ACT Wazalendo ambao mpo katika ukumbi huu na viongozi wa ACT Wazalendo wa ngazi mbalimbali ambao mpo katika ukumbi huu na wageni waalikwa, neno langu la kwanza ni la shukrani kwa ushiriki wenu.
Pochettino amekuwa akidhibiti mkataba wa wachezaji kutokana na kutumia katika kikosi chake. Mambo yakitembea hivyo, kocha wa Manchester United Erik ten Hag ameonyesha wazi kuwa Maguire hayupo kwenye mipango yake ya kumsajili.
Asanteni sana kwa kuja.
King Soloko TV tutakujulisha pia kuendelea juu ya mchezaji huyo ambaye vyombo vingi vya habari yake kufikia Euro.
Na shukrani kubwa zaidi ninazitoa kwa washiriki kutoka vyama vingine vya siasa. Mara zote imezoeleka katika adabu na tamaduni za Kiafrika, umri ndio unaongoza njia. Kwa hiyo wazee huwa tunaamini wana maono makubwa kuliko vijana na watoto. Lakini katika hili ambalo vijana wenzetu mmelifanya la kujenga mshikamano wa jumuiya ama mabaraza ama vitengo na ngome za vyama vya siasa, mkavunja mwiko unaovuka ushindani uliopo wa kisiasa na kiitikadi baina ya vyama vyetu, mkagonga hodi katika geti la makao makuu haya na mkashiriki katika ukumbi huu wa Juma Duni Haji, mmeuvuka mstari muhimu sana katika siasa za nchi yetu na mmetoa darasa kwamba ushindani upo na utaendelea kuwepo.
Habari za wapenzi na mtazamaji wa King Soloko TV, mimi ni Salvatori Kalinga, kwa ajili ya stori mbalimbali za michezo, na moja kwa moja habari za usajili ndani Manchester. Habari zinazoaminika kutoka London ni pamoja na kupitia kocha wake Harry Maguire. Amekuwa shabiki mkubwa wa mchezaji huyo kiasi cha kulipa na kuchukua kama biashara kwa mujibu kusajiliwa.
Mapambano ya kisiasa ya kushindana kwa fikra na hoja na mikakati ya kuibiana wanachama, ya kunyang'anyana wanachama, ya kushinda uchaguzi itaendelea hali hiyo kuwepo, lakini hiyo haimaanishi kwamba hakuna mambo yanayotuunganisha ambayo yanaweza kutuleta pamoja.
Hata hivyo, kocha wa Manchester United Erik ten Hag ameweka wazi kuwa Maguire hayupo katika mipango yake ya kumsajili Maguire. Huku nahodha katika kikosi cha Soloko TV tutakujulisha kila kitu kinachoendelea juu ya mchezaji ambaye vyombo vingi vya habari vimeripoti kufikia Euro milioni 50, akiwa ametoka kwa gharama zote kwa klabu yoyote Ulaya.
Vijana mmetuma salamu muhimu sana kwa viongozi kwamba ni muhimu tuchole mstari juu ya mambo yanayotutenganisha na mambo yanayoweza kutuunganisha.
Nikusihi tu kusisahau kusubscribe, kulike na pamoja na kuwasha hicho kengele cha pembeni ili uwe wa kwanza
Na nataka kuwaambia vijana wote mlioshiriki katika kongamano la leo kutoka vyama vingine, ujumbe huu ambao mmeutuma leo mimi
Mimi ni Salvatore Kalinga, tukutane
King Soloko TV.
nitaubeba kupeleka kwa viongozi wenzangu waandamizi wa vyama kwamba vijana wametupa funzo, tuliendeleze kwamba yako mambo tunapaswa kushikamana kwayo.
Habari za wakati huu mpenzi na mtazamaji wa TV, mimi ni Salvatore Kalinga, niko kwa ajili ya stori mbalimbali.
Na eneo moja ambalo kwa kweli kupitia darasa la leo ni muhimu nilisisitize, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kilio cha wadau wa tasnia ya siasa ni kwamba mazingira ya kisiasa nchini bado hayajakaa vizuri. Ni lazima tuwe na mageuzi ya kisiasa na ya kimfumo katika uendeshaji wa uchaguzi nchini Tanzania.
Na miswada mitatu kama mnavyofahamu inayoshughulikia masuala ya uchaguzi na masuala ya tasnia ya siasa kwa ujumla wake imepelekwa bungeni na imeshasomwa kwa mara ya kwanza. Sasa funzo tunalolipata kutoka kwenu ni kwamba tunahitaji umoja, umoja baina ya vyama vya siasa Tanzania kuhakikisha kwamba maoni ya wadau ambayo yametolewa kwa miaka mingi sana kabla ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka na 92, ripoti ya tume ya Jaji Nyalali na maoni yaliyotolewa na wadau wa kisiasa baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi ambayo yametolewa miaka mingi yakitaka hasa uwepo wa tume huru nchini Tanzania yanazingatiwa. Na nawaahidi sisi ACT Wazalendo tutalichukua somo hili kwa kushirikiana na vyama vyote vya siasa nchini Tanzania kuhakikisha hatuendi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa katika mazingira ambayo tunayo sasa. Hatuendi katika uchaguzi mkuu 2025 katika mazingira ambayo tunayo sasa. Na nawahakikishieni vijana, kama vyama vitashikamana kwa pamoja, vikaungana na asasi za kiraia pamoja na wanaharakati na wadau wengine wa siasa nchini Tanzania, basi Chama cha Mapinduzi na serikali yake itafuata kile ambacho tunakitaka. Lakini tukigawanyika kwa sababu ya tofauti zetu za kiitikadi na mapambano yetu ya kisiasa, tutakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu katika hali mbaya zaidi. Umoja wetu ndio ushindi na mgawanyiko wetu ndio kaburi letu la kisiasa nchini Tanzania. Nilisema niyaseme hayo baada ya kuona rangi mchanganyiko, jambo ambalo limenifurahisha sana. Kwa hiyo namtumia salamu ndugu yangu Hamad Masudi, katibu mkuu wa CUF, kwamba vijana hawa wametupa funzo hapa na ndugu yangu Faustin Sungula, kaimu katibu pale NCCR Mageuzi, na ndugu yangu Eugene Kabendera, naibu katibu Chauma Bara, watu alike, tutakuja, mmetupa funzo, tutakuja katika ofisi zile, ili mradi ni mambo yanayounganisha umma, tutakuja. Naam. Baada ya maneno hayo ya opening, la pili ni neno la pongezi. Napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam kwa kufanikisha shughuli hii nzuri sana ya leo ambayo imependeza sana. Hongereni sana. Amesema vizuri mwakilishi kutoka Chama cha Wananchi CUF kwamba ni kazi rahisi kupanga mipango, kazi ngumu sana kutekeleza mipango ambayo inapangwa. Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam imejipambanua kwamba inao uwezo wa kupanga mipango na inao uwezo wa kuitekeleza mipango, tena kuitekeleza kwa ufanisi mkubwa sana. Hongereni sana vijana wetu. Eneo hili mlilolichagua kwa ajili ya kongamano letu la leo ni eneo muhimu sana, kwa sababu ukifuatilia mwenendo wa kisiasa nchini Tanzania utaona kwamba licha ya kwamba wanawake ndio wengi zaidi na imesemwa hapa leo, lakini ushiriki wao kwenye vyombo vya maamuzi ndani ya vyama vya siasa na katika vyombo vya uwakilishi wa wananchi vya kiserikali bado huko mdogo sana. Nilikuwa narejea takwimu za uchaguzi kwa kurejea angalau uchaguzi wa hivi karibuni ambao sote tunajua haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi, lakini tukiurejea huo uchafuzi wa mwaka 2020 unasema hivi: katika wagombea, watafiti wamefanya utafiti, wagombea wa vyama vyote vya siasa mwaka 2020, wagombea wa nafasi ya ubunge, utafiti unaonyesha kwamba walikuwa asilimia 9.2 tu watu wa jinsia ya kike. Kwa hiyo kati ya asilimia 100 ya wagombea, watafiti wamekusanya taarifa za vyama vya siasa za wagombea na taarifa za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hitimisho lao ni kwamba wagombea wanawake kwenye uchaguzi hawafiki asilimia 10. Wagombea hawafiki asilimia 10. Kwa hiyo hiyo inakupa picha ya hali ilivyo katika michakato yetu ya kiuchaguzi.
Wagombea waliotangazwa kuwa washindi, matokeo yanaonyesha ni wagombea 26 tu kati ya wagombea 264 wanaochaguliwa moja kwa moja majimboni ambao ni wanawake. Na ukienda kwenye serikali za mitaa hali inakuwa ni mbaya zaidi. Matokeo ya uchafuzi wa mwaka 2019 yanaonyesha kwamba katika ngazi ya vijiji ni asilimia 2.1 tu ya viongozi nafasi ya wenyeviti wa vijiji walikuwa ni wanawake. Hiyo maana yake ni kwamba takriban asilimia 98 ya viongozi wetu wa vijiji ni wanaume. Na ngazi ya mitaa angalau kidogo ni asilimia 12.6 na ngazi ya vitongoji asilimia 6.7. Kwa hiyo picha ya jumla ambayo tunaipata ni kwamba hali ya ushiriki wa wanawake katika vyombo vya maamuzi ni ndogo sana. Na kwa kweli hata ukiuacha uchafuzi wa mwaka 2020 ukarudi nyuma 2015, ukarudi nyuma mpaka 95, hali ni hii hii. Kwa hiyo ni lazima vyama vichukue hatua kuhakikisha kwamba hali hii inabadilika. Na hali hii haiwezi kubadilika kwa mipango peke yake. Hali hii inataka ufanye kama walivyofanya Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam.